Uchaguzi wa ugavana ulingo'a nanga huku wakazi wakimiminika kushiriki kuchagua gavana mpya. Saa chache baadaye, mitambo ya KIEMS kit iligoma kwa vituo kadhaa vya kupigia kura na kuibua wasiwasi miongoni mwa wapiga kura ambao walitaka sajili mbadala kutumika ili kufanikisha shughuli hiyo.
I think this is an area that the IEBC need to look at, and the fact that there is a case, a presidential petition against IEBC, this is one of the areas I think the courts should pronounce themselves clearly. I think we have to do away with this equipment. Maybe we look for another technology that will be reliable for people to be able to vote without any problems.
Katika kituo cha upigaji kura cha shule ya upili ya Kiamunyi, eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, vurugu ilizuka baada ya vijana kumtaka mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria kuondoka eneo hilo wakidai kuwa alikuwa na njama ya kuhujumu mchakato huo. Hata hivyo, maafisa wa polisi walilazimika kuwafurusha vijana hao ili kurejesha utulivu.
Huyo MP wa East aende kwao, awache watu wa Rongai wa vote because kila mtu ana right yake ya kuvote.
Wadi ya Kwa Njenga mjini Nairobi, wapiga kura walizua vurugu walipoona vifaa ambavyo viliingia kwenye kituo cha upigaji kura hawavijui. Afisa anayesimamia kituo hicho aidha aliwahakikishia kuwa hamna njama yoyote ya kuiba kura na kuwa vifaa hivyo havikuwa vya kupiga kura. Mambo yalikuwa sawia katika kaunti ya Mombasa. Ni baada ya mwaniaji wa ugavana katika kaunti hiyo Hassan Sarai kulalamikia kuwa wapiga kura wanaohongwa na kuitaka tume ya IEBC kuchunguza suala hilo.
There's widespread bribery by the ODM, which we have asked the police to either manage or in the next hour or so we will manage it ourselves. We will take no prisoners. We have told the police structure, particularly the county commander and the county commissioner, that it is time to live by the rules of democracy. Na kama wao hawawezi democracy, we will actually enforce democracy ourselves.
Faith Anyula, K24, saa 1.